Unapoadhimisha mwezi wa saratani ya njia ya uzazi, Daktari Rebecca Mbithi amebaini kuwa saratani ya njia ya uzazi ni saratani ambayo inaathiri njia ya uzazi katika mwili wa mwanamke, akisema kuwa wanawake 9 hufariki kila siku kutokana na ugonjwa huu. Dalili zake ni pamoja na kuvuja damu isiyo ya kawaida wakati wa hedhi, kwenda kwa haja ndogo kila wakati, kati ya dalili zingine.
Tuko kwa hatari nyingi kwa wanawake wenye wako reproductive health, wenye wanaweza kuambukizwa hii ugonjwa ya cervical cancer. Tunaweza jua aje mtu kaa ako na cervical cancer? Cervical cancer kwa stage za kwanza hauwezi ukajua, lakini ikiendelea kuwa imeenea kwa mwili ndio unaweza pata dalili. Dalili moja ni kuwa na kutoa uzazi wenye haueleweki, inaweza kuwa inanuka, hata we mwenyewe unaisikia. Ile ingine ni wakati wa kuonana kimapenzi na mpendwa wako, unaweza kusikia uchungu.
Baina ya mambo makuu yanayoweza kumweka mwanamke katika hatari ya kupata ugonjwa huo ni kupitia mahusiano ya kimwili, haswa na watu tofauti, au ikiwa mwanaume anayehusiana naye anahusiana na wanawake wengi kimapenzi, kati ya mambo mengine.
Kama mwanamke ana baadhi ya zile sexually transmitted diseases kama syphilis, gonorrhea, huyo pia ako katika hatari ya kuambukizwa cervical cancer. Risk factor ingine ni kama mwanamke ameweza kuwa ameambukizwa virusi vya ukimwi, hiyo pia inaweza changia kushikwa na hii cervical cancer. Ile ingine ni mwanamke kuwa faithful to unfaithful partner. Kama partner wako ana several sexual partner, pia anaweza kuletea zile factors ama zile sababu pia uweze kuwa kwa njia ya kupata cervical cancer. Ile njia ingine ni mwanamke kuwa na multiple sex partners.
Ili kujikinga dhidi ya ugonjwa huu, ni vyema mwanamke kupata chanjo dhidi ya HPV na pia kufanyiwa vipimo vya mara kwa mara, kwani saratani hii inaweza kutibiwa iwapo itagunduliwa mapema. Vilevile, matibabu ni ya aina nyingi, kwani yanategemea aina na hatua ya saratani hiyo, kama anavyoeleza muuguzi Anthenya.
With cancer screening, it is very important to do regular checkups, and there is a recommended ama standard days ama checkups that one has to do. When it comes to early treatment, it is very important because once one is done the checkup and the diagnosis is made early, especially in the first or second stages, this treatment is easier and it is treatable when the cancer it's in the first stages.
Aidha, wanawake wamehimizwa kujitokeza kwa wingi ili kufanyiwa uchunguzi wa saratani hiyo.
For me, I would actually recommend them watoe ile uoga wako nayo na mtu aende akapima kuliko aende kama already ameshachelewa, aende akapima apatikane ya kwamba ako nayo na imeshafika stage iko mbali, compared to mwenye amepimwa mapema na akaambiwa hana, akuje next time after maybe the 5 years ambiwe ni kama kuna dalili, huyo atasaidika zaidi kuliko mwenye amekuja akiwa amechelewa. Kwa hivyo ni muhimu sana mtu kwenda kupimwa mapema.
Immaculate Karimi, makala ya Undugu Afya.